Kabisa, kwa sababu zile perforated blocks zimefichwa kwa ndani. Kwa hiyo unaona tu zile arc curve za nje ambazo zinaleta uzuri wa kanisa badala ya kuona yale matundu matundu ambayo yanaweza kuonekana kwa nje. Na huku ni kwa mbele, ukiwa unaangalia moja kwa moja ile milango ya mbele, unaona minara, unaweza ukaiona pia minara miwili mbele, kushoto na kulia mnara mwingine. Hapo tumepiga upande mmoja wa kushoto, hapa tumepiga pia kwa mbele. Hapo tumeangalia kwenye kona, unaweza ukaona kona upande wa kushoto na mbele, na hiyo hapo upande mwingine. Huku ni kwa nyuma, unaweza ukaona hapa ni kwenye sakristi, upande wa sakristi hapa, huku ni chini sakristia, alafu huku ni kule juu ambapo tulisema kwamba kutakuwa na ile waiting lounge. Hapa unakuwa ukiwa ndani utaona kwenye altari. Tumejaribu pia kuweza kuincorporate hii inaitwa ni kofia ya kiaskofu, kama unaweza ukaona kikofia hapo kwenye hiyo dome, tumeweza kuincorporate hapo. Hapo ni picha nyingine kwa upande wa kushoto na kulia, na hili unaweza ukaliona kwa juu, tumelipiga kwa juu, unaliona kanisa lote na ile minara yake minne. Sasa hii unaona hii sehemu tulisema kwamba ni sehemu nzuri, inaweza ikatumika kama stage kwenye warsha au maadhimisho yoyote ambayo yatakuwa yanafanyika nje. Watu wanaweza wakakaa huko chini, lakini bado tukapatumia